Ya kudumu kwa mzozo huu. Ken Gachuhi, KTN.
Uzalishaji wa maziwa na nyama ya ng'ombe nchini umepigwa jeki baada ya kampuni ya Makongi Agriculture Limited kupitia kampuni ya Indicus East Africa Limited kufanikiwa kuagiza zaidi ya mbegu 350 ya ng'ombe wa maziwa aina ya Girolando kutoka Brazil. Girolando ni aina ya ng'ombe wa maziwa aliyekuzwa nchini Brazil kutoka kwa ng'ombe wa Jaya kutoka India aina ya Bos Indicus pamoja na ng'ombe wa Holstein aina ya Bos Taurus. Kulingana na Tim Chesire, mkurugenzi mkuu wa Makongi Agriculture Limited, anaamini mbegu za Girolando zitaleta mageuzi makubwa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, sio tu hapa Kenya bali katika bara zima la Afrika.
Flora, where I wanted to understand how the first test tube baby for cattle was created in Kenya. And that curiosity led me to understand that Embrapa has done much, much more than just test tube babies. They've actually taken a lot of genetics from Africa, not just on cattle, but even on our plants and grasses. So
I was born in a moment when Brazil was not self-sufficient in food. We had to import food. We had to import meat. But the revolution that we made in Brazil was due to the belief in science. In science, we are in a moment, a very challenging moment in international affairs and even in domestic affairs, where many are called by specialists and non-specialists as denialists.
Our work is to ensure that whatever exposure that the animals might bring to the country are minimized to almost zero. So we do different tests. We also require that those animals, before they come into the country, have been tested and confirmed that they are free from specific diseases that are of interest to us.
We can increase productivity through improved management, through feeding, but the long-term way is improving genetics. And when we're improving genetics, we try to shorten the interval at which we can get the gains, and that is why we go into technology.